Nimekuwa Zanzibar nikiwa kama mchungaji kwa wakati huo. Uislamu nimeufahamu nikiwa hapa Zanzibar, na ndio maana ninapokuja Zanzibar napenda sana kuzungumza Zanzibar masala ya dini. Nilikuwa pale uwanja wa Farasi Kariakoo, nimekwenda Mangapwani, nimekwenda Chuini, nimekuwa Machui, na baadaye Mwenyezi Mungu akanionyesha hii dini unayofanya ujanja ujanja ndio dini ya Mungu. Rudi kwenye dini ambayo ni mila ya mitume wote. Mimi nilisalenda pale Blantyre ya Malawi, tulikuwa kwenye conference kubwa la Kikristo, nikakubali mwenyewe, sikushawishiwa, nikakubali mimi mwenyewe kwamba Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu, na Yesu si Mungu wala mtoto wa Mungu. Na baada ya kuwa nimesilimu, nimezunguka nchi nyingi duniani, Uarabuni, Afrika na kadhalika na kadhalika. Nimekwisha kuingiza watu katika dini ya Mungu wasiopungua 8,732. Katu 8,000 ni kijiji kizima kwa kule kwetu bara. Lakini kwa sababu nimepewa meki hapa na watu wako busy, nitasema aya moja ambayo itakuwa ni faraja kwa Waislamu, na kila mmoja akajidiskasi, ajipime kwamba ameyafanya hayo anayotaka Mungu. Na pale unapohubiriwa Uislamu, naamini lazima amani itawale eneo lile, kwa sababu Uislamu, kwanza kusema Islam ni neno la Kiarabu, tafsiri yake ni amani. Unaposema Mkristo, Ukristo ni neno la Kilatini, tafsiri yake popote mtu mpakwa mafuta au ni kwa kuhani au masihi, ndio inaitwa Kristo, ndio maana yake. Unaposema mimi ni Mroman Katoliki, Rome ni nchi, Katoliki ni neno la Kilatini, kwa Kiswahili popote pale. Unaposema mimi ni Mroman Katoliki, umesema mimi raia wa Roma popote pale. Mswalieni mtume wa Islamu, mswalieni Bwana Mtume. Hii ndio tafsiri yake. Kwa unaposema mimi ni Muislamu, hata manabii wote walikuwa ni Waislamu, na kwa ushahidi wa Qur'ani surati Bakara sura ya 2 aya 130, Mungu anasema ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua hapa duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia Ibrahimu nyenyekea, akasema nimenyenyekea mbele ya Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni mnyenyekevu. Kwa Kiswahili ni, kwa Kiarabu ni Muislamu au ni mnyenyekevu kwa Mungu kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu ni Islamu. Maneno haya ukiyasoma katika Biblia, katika Mathayo 11 mstari wa 29, Yesu anasema jitieni nira kwangu mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Yesu mnyenyekevu, kwa Kiswahili Muislamu, kwa Kiarabu ni Islam. Na Yesu alisali katika masinagogi. Kwa ushahidi wa Biblia yenyewe ukisoma Luka 16 mstari wa 6, 14:6, Yesu anasema desturi yake ilikuwa kuingia ndani ya masinagogi. Sinagogi ni neno la Kiyahudi, kwa Kiswahili msikiti. Msikiti wa Arabu wanaita masjidi, Waingereza mosque, Wafaransa mosque, kwa Kiswahili ni msikiti wanamsali wa Islamu. Kwa hiyo generation ya manabii wote walikuwa wakisema la ilaha illa Allah peke yake. Hakuna nabii alikuja kusema Yesu Mungu, Muhammad Mungu, Ibrahimu Mungu. Na hii ndio mila ya baba yetu Ibrahimu. Sasa Waislamu wanasali sana duniani, alhamdulillah, na Zanzibar wanasali, na Mwenyezi Mungu awakubalie sala zao na ibada zao, alhamdulillah, wala hilo halina shida. Lakini katika pepo ya Mungu anaieleza ndani ya Qur'an, kuna watu wana mapenzi sana na mpira. Yaani kuna mtu mpira umemwingia, ukimuuliza wachezaji wa Simba wote kaweka kichwani. Ukimuuliza maswahaba hana hata mmoja. Tena kwa hiyo ni kazi ya mashehe kujua maswahaba. Wachezaji wote mpaka reserve kaweka kichwani, anawajua. Kuna kwetu bara mzee mmoja alikuwa na, yani nyumbani kwake kawatengeneza watoto wake wote kujua mpira kuliko dua dini. Bara kule Tanzania bara, watoto wake wote kawatengeneza waujue mpira kuliko dini. Siku moja Simba na Yanga wanacheza pale uwanja wa Taifa. Yule mzee kaondoka anakwenda sasa msikitini kusali swalati la asiri. Wakati anakwenda yeye mzee, timu yake ilikuwa ni Yanga, watoto wake Simba. Anakwenda wakati wa Yanga inaongoza kwa goli moja. Anafika anasali, akasikia nje go, kumbe Simba amerudisha. Anasali akasikia goli la pili go, Simba imeongeza. Yule mzee leo ikapiga pa ndani ya ibada. Akasema la, sasa ile goli la pili sijui ndio tumerudisha au tumeongezwa au tumeongeza. Yule mtoto kwa sababu fedhuli, hana hofu ya Mungu, yuko nyumbani. Kuna watu wengi tunasali, wake zetu hawasali, watoto hawasali. Huu ndio ukweli. Tunasali sisi tu. Kimwambia mke wako sala, kwambia ni salimu. Kusali sali kwako kuna shida gani? Angalia madevudevu yako.
Kama unataka wewe usijibabaishe mimi, nipe talaka yangu. Ah, mama Asha, kidogo tu talaka yameisha. Wako watu tunasali na wake zetu hawasali na watoto hawasali. Sasa huyu bwana yeye alikuwa anafanya ibada, watoto hawasali. Yule mtoto alivyoona goli la tatu limeingia la timu yake, akaenda msikitini mbio, anasema namfuata baba huko huko, nitaanza naye mbele msikitini. Baba anasali, yule mtoto akatembea kwenye dirisha kama vile hapa, akachungulia, akaona baba yake anasali. Imamu anaongoza ibada, watu wamesema Allahu Akbar, wamelukuu. Yule mtoto akaangalia baba wakati analukuu, yule mtoto akasema oya oya oya, baba baba, hizo. Mzee yuko kwenye safu anasali, akaangalia mkono wa mwanaye. Mtoto akamwambia baba hizo. Baba akasema lo, subutu, nafikiri goli tatu za mchezo, Allahu Akbar. Mzee ilibidi atoe mashambulizi kwenye ibada. Nini? Ni mapenzi ya kupenda timu kuliko anavyompenda Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo pepo anayosema Mungu, Mwenyezi Mungu ameeleza pepo vizuri katika Qur'ani, Surati Al-Imran ni sura ya 3 aya ya 123. Nenda ukasome. Mungu amesema yaendeeni maghfira ya Mola wenu kwa haraka sana. Yaani mwanadamu anapokosea na kuteleza na kufanya madhambi, Mungu anamtaka afanye toba kwa haraka sana, akimbie haraka, akatubu haraka bila kuchelewa, akatubu. Lakini kabla ya hapo Mungu akashuka chini ya aya hii, ukisoma Mungu akaeleza hiyo pepo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Yani upana wa hiyo pepo. Mungu hakueleza urefu wa pepo, kaeleza upana. Upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu hakukaa hapo peke yake, akasema hiyo pepo mnayofanyia ibada Waislamu yenye upana na sawa na mbingu na ardhi, watakaoingia katika hiyo pepo si kila Muislamu. Mungu wallahi amesema wataingia wacha Mungu, wataingia wacha Mungu, wanaomcha Mungu. Sheikh ametoa hotuba nzuri sana hapa, ameeleza mishipa ya ucha Mungu. Mungu akateremka chini, akukaa kimya, akaona hawa waumini wacha Mungu watapata shida, ni watu gani? Mungu akasema wacha Mungu watakuingia katika hii pepo. Jambo la kwanza ni wale wanaotoa wakiwa katika neema, yani biashara zao zimechanganya, biashara zimekubali, wao wakatoa. Mungu akasema wacha Mungu hawa, jambo la pili, wanatoa hata wakiwa katika dhiki kabisa, wamekuwa maskini, wamefilisika, wana fedha, Uislamu kahitaji, wao wanatoa. Jambo la tatu, Mungu akasema hawa wacha Mungu sifa yao kubwa ya tatu, wao hujiziwia, yani wanajiziwia na jazba, hawana jazba, wao ni wapole, ni watu wenye subira, wanajizuia. Na mwisho Mungu akasema ni watu wenye sifa ya kusamehe. Ukiwakwaza tu wao wanasamehe, wanakwambia sisi ni watu wa Mungu, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wacha Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa hao wacha Mungu. Nimalize na Uislamu. Uislamu nataka mambo matatu. Watu wanafikiri Uislamu ni kusali tu. Uislamu nataka mambo matatu. Mimi toka nimesilimu nimetembea nchi zenye amani na nchi zenye vita. Hivi miaka mitatu iliyopita nilikuwa Somalia, nilikuwa Mogadisho, nikaenda Somaliland, nikaenda Hargeisa, nikaenda Belabela, nikaenda Bosaso, nikaenda Galgawa. Na ushukuru Mungu, wewe unasali Zanzibar, hakuna bunduki hata moja iliyokuzunguka. Shukuru Mwenyezi Mungu. Wewe unasali Zanzibar, hatibu hakupanda hapo na SMG, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi nimekwenda Somalia mimi. Mimi nilikamatwa na Al-Shabaab, nchi ya Waislamu. Nimeisaraundi Somalia yote, sikuona kanisa hata msalaba, lakini nimekuta kila Muislamu amebeba SMG begani. Waislamu wenzetu hawa. Nimezunguka Somalia, sikuona Biblia hata moja, lakini watu wamechanganyikiwa, wamebeba kila moja SMG. Nimekuwa Somalia pale, mimi nikajikuta nimeingia kwenye ngome ya Al-Shabaab, mji mmoja unaitwa Kulinjalel. Mimi nilikamatwa, wakasema wewe ni jasusi kutoka Kenya, umekuja kufanya ujasusi. Wakanihoji pale kwa muda wa siku mbili, na sio nahojiwa na kaula iani, nakaa kolokoloni. Kolokoloni, wallahi nimekaa pale siku 7. Na wakaniambia kwa mara ya mwisho, tunakwenda kwa kiongozi wetu Amiri Muminina, iwapo akikukuta wewe kwa uchunguzi wetu kwamba wewe ni askari, hukumu yetu ni kukukata kichwa baada ya sala ya Ijumaa. Wakati tuka lock up, tumewekwa lock up, tumenyang'anywa kila kitu. Yule mwenzangu nakumbuka alikuwa anaitwa Anwar Abdi, tumetoka naye Mombasa, yeye alilia akasema, mama, naomba simu mnipe nimpigie mama nimfahamishe niko huku. Nikamwambia wewe una akili, mama yako atakusaidia nini Somalia?
Siku ya mwisho tukatolewa pale, tukapelekwa ngome ya mwisho kwa kiongozi wao anaitwa Amiri al-Muminina. Tumekutanishwa na yule amiri. Mimi kwa mara ya kwanza kumuona Muislamu yuko hali ile nilitetemeka. Kuna watu wanafikiri tunasali tunataka kufa. Watu wote tunasali tunaogopa kufa, tusidanganyane. Hata mimi naogopa kufa. Nilipotiwa korokoroni mara ya mwisho, ngome ya mwisho tumefika, waliniweka msikitini. Wakasema kwa kuwa tujathibitisha watu msiwaweke tena lock up, wawekeni msikitini. Tukawekwa kwenye msikiti. Ule msikiti ulikuwa mdogo. Usiku ulipofika saa 3 nikamwambia mwenzangu, bwana sasa mtu silale, tuwe tunasali kila baada ya dakika 5 tunasali raka 2. Kila baada ya dakika 5 tunasali raka 2 ili watu waone wajue sisi ni wacha Mungu kweli kweli. Na kwa sababu